Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 nchini Kenya. Mdada huyu bana, anaona lawama zinakuwa ni nyingi sana, watu mashabiki wanakuwa wanalalamika kwa nini anawadanganya. Mashabiki Tanasha bana wanalalamika huku kwamba wewe ahadi zinakuwa ni nyingi sana lakini vitendo hamna. Umeshawaahidi unatoa albamu lakini albamu mpaka sasa haionekani, upo kimya. Umeshawaahidi vitu, yani vitu vingi sana lakini upo kimya. Watu wanataka bana waone, kwa sababu kama msanii wao wanamshabikia alafu ahadi zinakuwa ni nyingi kuliko vitendo, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo it's better ukawa na waahidi vitu ambavyo unaifanyia kazi ili kuendelea kujiweka karibu na mashabiki zako. Hiyo ndio furaha yao kiukweli. Unajua zile, hiyo ndio furaha yao wanapoona msanii wao anafanya au anafanikiwa. Wanakushabikia, wanataka wakuone unafanya kazi. Unaona, sio wanakuona upo kimya. Yeye kutoka kurasa ya Instagram kule bana ameweza kuandika jumbe fulani hapa, jumbe kama tano hivi. Kutoka kurasa ya Instagram kule ameweza kuandika jumbe fupi fupi lakini zenye maana, fupi lakini zinakuwa na maana. Mwanadada huyu bana sasa hivi chakuwa tu mtu wa jumbe Insta story, na kisha ikishatoka Insta story inakuwa imeishia pale. Umeona? Sasa kuna jumbe ya kwanza imekuja kuposti inasema kwamba mapambano sio kati yako na ulimwengu, kwamba unavyopambana wewe au kupambana katika kufanikiwa sio wewe na ulimwengu. Au unapokutana na mtu wanakuongea vibaya ukataka kupambana nao, Tanasha anakuambia hiyo inakuwa sio vizuri. Anakuambia mapambano yako sio wewe na ulimwengu, ila ni wewe pamoja na akili yako, your mind, kichwa chako, ubongo wako. Kwa mapambano yako katika dunia hii sio wewe pamoja na ulimwengu, ila mapambano yako inabidi upambane wewe na kichwa chako. Wewe kichwa chako ndio utakuwa ukifanyishe kazi, kifikirie ili uweze kufika mbali zaidi, na sio kupambana unataka mimi niwe kama mtu fulani, nataka niwe umigi au nataka nimshushe mtu fulani mimi niwe juu yake. Hapo nakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nataka upambane na wewe, uketi kitu chako, uwe mbunifu, uweze kufika mbali zaidi. Tanasha nakwambia mapambano yako sio wewe pamoja na walimwengu, bali mapambano yako ni wewe pamoja na akili yako. Kwa hiyo inabidi akili yako ifanyishe kazi ili kuweza kufanikiwa, uweze kufanikiwa kitu unacho target kukipata. Anasema kwamba kabla haijafika, kabla kiangazi hakijaisha, anasema kwamba before summer over, kwamba kabla kiangazi hakijaisha, I need a real ghetto night outside, kwamba anataka ghetto night outside. Si anaomba maombi yake kabla kiangazi kijaisha, au ameshafanya kitu fulani. Unajua ndo maombi makubwa ya watu sasa hivi, anataka kabla mwaka hujaisha, nataka niwe na kitu fulani. Kwa hiyo anasema kwamba kabla mwaka huo hujaisha awe na ghetto night outside. Anasema kwamba tena ujumbe mwingine akasema kwamba kumbuka, mara nyingi ulikuwa unajipinga mwenyewe katika maisha yako. Unajua zile kwamba da, naweza nikafanya kitu fulani hivi hivi nitaweza kweli? Hivi nikifanya hiki nitaweza? Unajua zile tunakuwaga na hofu fulani hivi. Sasa nianze kuimba kweli nitaweza? Unakuwa unajipinga mwenyewe, unakuwa na idea ya kufanya kitu fulani lakini wewe mwenyewe unakuwa mtu wa kwanza kujipinga. Umeona? Kwa hiyo nakwambia sometime hicho kitu hakisaidii katika maisha yako, hakisaidii katika maisha yako, kwamba jaribu kubadilika wewe mwenyewe afu uone nini kitatokea. Kwamba anawashauri mwanadada Tanasha Donna Oketch. Mara nyingi sana tumekuwa tukijipinga, sio mawazo, yani tunabishana mawazo yetu. Si nianze kuendesha bodaboda hivi nitaweza kweli? Unakuwa mwenyewe unapinga, ila bodaboda haina pesa, bodaboda iko hivi na hivi, inaweza kupata na traffic, vitu ikawaje kwaje, vitu kama vile inaweza kupata ajali. Yaani wenyewe unakuwa unapingana wewe mwenyewe, unasema bora tu niache. Unataka nianzishe, nataka nianzishe kitu fulani. Hivi nitaweza? Unakuwa yani mwenyewe unajiwekea vikwazo au unavisolve mwenyewe, unaona unatengeneza tatizo mwenyewe, alafu mwisho wa siku unaona kama hamna njia ya kulisolve, unaamua tu bora tu niache. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye anakuwa anabishana na mawazo yake mwenyewe hawezi akafanikiwa. Tanasha Donna anakuambia kwamba hebu jaribu kubadilika, try to improve yourself and see what happened, kwamba jaribu kubadilika wewe mwenyewe, jiboreshe wewe mwenyewe, uache kuwa unakinzana na mawazo yako, halafu uone kipi kitatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuache kuwa tunaanza kubishana sisi wenyewe na akili zetu. Umeona? Akaendelea kusema kwamba if a man start off by saying kwamba anasema kwamba kama mwanaume ata start off by saying yes, hapa kaandika vitu vya ajabu jamani, ambao sio vizuri kwenda hewani, maana Tanasha siku hizi naye ameshakuwa Mswahili Swahili sana.
Anakuwa anaandika mambo ambayo sio mazuri kiukweli. Kwa ukiasikia nikiyaleta kwenye mitandao watu wasema hey, kwa hiyo 2GETHER siku hizi mmeanza kuandika, mmeanza kuongea mambo kama hayo, lakini ni kitu ambacho kimeandikwa na Tanasha Donna Oketch kwenye akaunti yake ya Instagram. Umeona? Lakini mimi nimependa ushauri ambao anasema kwamba ni vizuri zaidi tukaacha kukinzana na mawazo yetu. Unachofikiria basi ni bora kukifanyia kazi. Kifanye utafiti na hicho kitu kifanyie kazi, na sio kuwa wewe mwenyewe unatengeneza tatizo afu na kulisolve unashindwa, unaanza kusema kwamba nikifanya hiki na hiki kweli nitatoboa. Yaani wewe mwenyewe unakuwa unatengeneza kitu unasema hivi nikifanya hiki na hiki nitatoboa, nikifanya hiki nitaweza, unajua zile. Kwa hiyo ni bora ukastaki kwenye maamuzi ambao unafikiria kwamba nataka sasa nianzishe biashara fulani. Unaifanyia utafiti, usijiulize mara mbili mbili, kwa sababu kuna kama kufeli katika maisha huwa kupo. Na usitaki sometime, ndio maana wanasema kwamba sometime isikilize nafsi yako unataka nini. Unajua unaweza ukasema kwamba mimi nataka nianzishe genge la kuuza matunda, halafu kuna mtu mwingine akasema kwamba mbona matunda kwa jamaa wangu alishawahi kuuza akafeli sana, alikuwa anauza. Unaona, ile ushauri utakatisha tamaa sometime. Kwa hiyo sometime wewe mjiamini, kwa sababu unajua kwamba matunda kuna kuoza kweli. Je, nafanyeje ile sio yanaoza kwa haraka? Tauza, atakuwa anachukua kiasi gani cha matunda ile sio yanaoza? Sababu ile kumpelekea labda asiuze, kwani hii na ufanye utafiti afu ndo ufanye biashara, na sio kuna unakuwa mwenyewe unajiogopesha, unakuwa na sita kufanya baadhi ya vitu, unakuwa unaogopa, inakuwa sio vizuri. Sometimes tunahitaji kubadilika ili kuweza kupata mafanikio yaliyo bora. Lakini pia Tanasha Donna Oketch, mimi nakukumbusha ni vizuri zaidi ukatoa nyimbo kwa ajili ya mashabiki zako, mashabiki zako ambao wana wenyewe ndio kusema kama ndio wateja wako, wanahakikisha ukitoa ngoma na kusupport nguvu zako kwa nguvu zao zote. Lakini unapokaa kimya hivi, maana yake unakuwa unatengeneza kitu ambacho sio kizuri. Next time unakuja unakosa mashabiki, unasema kwamba hey, mbona siku hizi sina mashabiki, ngoma zangu zitembee. Kumbe ni ile distance ambayo unakuwa unakaa bila kutoa ngoma, watu wanakuwa wanachukua tu, labda Shaga siku hizi labda haimbi hivi na hivi na vile, unajua zile. Kwa hiyo ni bora ukawa unatoa ngoma kwa wakati, kuendelea kuwa karibu na mashabiki zako. Umeona wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo sitapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya subscribe na kutani on notification kuhakikisha tunakuwa tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.